Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, kuna habari ambayo hii basi inaenda pande za Kilifi na inasemekana basi maaskari wa kaunti wa Kilifi hivi sasa wamezidi kunyanyasa wakazi wa Kilifi. Naam, kuna kijana mmoja alikuelezea story yake ya kuwa alikuwa anatoka kubeba makaa, lakini baada ya kutoka kubeba makaa basi akasimamishwa na watu wawili na wakajiintroduce ya kuwa wao ni maaskari wa kaunti ya Kilifi, na wakasema ya kuwa basi wewe huruhusiwi, wakamuuliza ya kuwa wewe huruhusiwi kubeba makaa na umebeba makaa, basi itabidi utupatie gunia mbili na 2,000 ndio tukuweze kukuachilia, ama kama sivyo basi uache gunia zote hapa na ukaweze kuenda zako bila makaa. Na kijana basi ilibidi akatoa 2,000 na akatoa gunia mbili, lakini hakuwa na ufahamu vizuri ya kuwa ni maaskari wa kaunti ya Kilifi ama walikuwa ni wakora. Na namba ya jamaa huyo mmoja aliyomtumia basi namba ako nayo na alikuwa amepost hiyo video yake upande wa TikTok. Tumejaribu kumreach out lakini bado hatujampata angeelezea zaidi kuhusiana na swala hili, lakini wacha tusome comment section kuhusiana na swala hili la kaunti ya Kilifi na video ile ambayo alipost. Naam, kuna mmoja anasema bro, mimi naitwa Katana. Je, hiyo namba ya huyo askari uko nayo? Huu ni kama ni msamaria mwema, nataka kumsaidia. Naam. Kuna mwingine anamwambia aiweke hapa kwa TikTok please. Kuna wafuasi wao yeah, anataka hiyo namba ikaweze kuwekwa pande za TikTok ndio wakaweze kufuatiliwa watu hao waliomlaghai pesa hiyo na makaa. Naam, mwingine anasema ukiwaona tena nipigie simu nikuje. Huyo ndo anasema. Mwingine anasema I feel your pain bro, malipo ni hapa hapa duniani. Nitakuweka hiyo video hapo mbele ndio ukaweze kuelewa zaidi. Na mwingine anasema una uhakika gani ni askari bro, hao ni waizi. Naam, hakuwa na uhakika kama walikuwa ni askari ama walikuwa ni waizi, lakini mwenyewe alirudi hapo chini akajibu akasema, acha nikwambie kitu bro, askari watu hapa 003 wamezidi. Kama alikuwa anamaanisha askari wetu hapa Kilifi 003 wamezidi. Kama wafikiri mimi na kudanganya, uliza watu mtu yoyote. Naam, mzaji makaa atakwambia. Naam. Na mwingine anasema lete hiyo namba ya Ibrahim. Ni kuonyeshe anasema kama huyo jamaa fulani, huyo jamaa mmoja alikuwa anaitwa Ibrahim. Naam. Watu nataka tu kumsaidia hapo. Pole bro, uliingia cha kike, hao ni waizi. Hata kesho usitoe chochote. Naam, alikuwa anakuwa advised hapo, hangetoa pesa yoyote. Mwingine anasema kwa hawa maaskari dawa yao ni kuwadunga muhaso tu, maana wamezidi. Mwingine anasema pige muhaso. Haya, mwingine anasema enda kotini na hiyo message bro, aende kotini na message ama aende polisi na message. Jameni, nataka mtu address Makadara upande wa wagonjwa. Kwa nini Makadara wagonjwa wakiingia hawapati huduma ya kueleweka? Anaongelea kuhusu Makadara. Makadara, historia ya Makadara ni historia ambayo tumeiangazia sana hapa, tumeiongelea sana. Inaonekana bado kuna huduma ya Makadara basi bado iko chini mpaka sasa, watu wahudumiwi kulingana na vile inavyotakikana. Naam, haki watu hawana huruma. Mwingine ana comment hivyo, inbox namba yako na hiyo M-Pesa message, kuna mtu anataka kumsaidia. Mwingine anasema pole kaka, Mungu atawalaani pamoja na kizazi chao. Naam. Mwingine anasema polisi wajinga. Ya, mwingine anasema hivyo. Na message ni nyingi tu hapa ama comments ni nyingi, na kuomba pia wewe ukiweze kusikiza hii story vizuri vile unaongea kuhusiana na kisa kile kilichompata pande za Kilifi, alafu na kuomba ukaweze kuweka mawazo yako hapo kwa comment section, manake ni story nyingine ya kuhuzunisha sana iliyompata kijana huyu. Tafadhali make sure na comment hapo chini kwa comment section, na usisahau kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutazama video zetu zingine.
Kuna kitu nataka nikiweke wazi hapa kuhusu maaskari wetu wenye wanafanya kazi hapa Kilifi County. Juzi kuna maaskari walinishika wawili pale Gede. Mmoja ndo alikuwa amevaa kofia ya askari but hawajavaa uniform, wako na pikipiki. Ilikuwa kama saa 3 usiku hivi. Nimetoka zangu nyumbani nampelekea mamangu makaa ya hotelini Kilifi. So nilivyopita pale Gede town, kuna jamaa wengi walikuwa wameketi hapo wanachonga.
Sasa nilipopita kukatoka pikipiki hapo ikaanza kunifuata. Ikanifuata mpaka nilipopita hapa Gede hapa forest, hii kambi ya forest. Nikiangalia nyuma naona pikipiki anifuata. Nikipunguza mwendo hiyo ndio inapunguza mwendo. Nilipopita hii kambi, hiyo pikipiki ikanipita ikasimama hapo mbele yangu. Iliposimama pale mbele na mimi nami nikasimama, juu ilikuwa siwezi kuenda kando, kuna gari then hiyo imesimama hapo mbele yangu, na mimi nikasimama. Niliposimama wale jamaa wakanifuata, walikuwa wawili. Wakanambia umebeba nini? Nikamwambia nimebeba makaa. Unapeleka wapi? Nikamwambia napeleka Kilifi. Wakasema si unajua kuwa kubeba makaa ni hairuhusiwi kuuza makaa? Nikamwambia mimi sijui. Sasa wakasema we kama hujui basi leo jua. Walikuwa Wasomali wawili, askari wawili wa Somali. Kuna mmoja mwenye nilimtumia pesa anaitwa Ibrahim. Alafu huyo mwingine hata simjui jina. Wakanambia sasa jitetee haraka haraka wakati unaenda. Nikajua wao wanataka pesa. Nikamwambia mimi niko na 300. Wakasema 300 wenyewe, hebu ongeza hiyo pesa. Nikamwambia sasa hicho ndo chenye niko nacho, juu siwezi ongea kitu chenye sina, mimi niko na 300. Wakasema sasa kama uko na 300, chukua 300 weke mafuta, urudi kwenye umetoka ama uende kwenye unaenda, hizo makaa uziache hapa zote. Chenye niliwaambia kuwa haya makaa nimetoka mbali sana, nimeyatoa mbali mpaka kufika hapa Gede. Naweza sema nimefika kwenye naenda, juu kwenye nimetoka ni mbali sana. Sasa hata nikisema haya makaa niache hapa itakuwa vigumu sana kwangu. Wakaniambia sasa kama unataka haya makaa tupe 4,000 tukuachilie uende. Nikamwambia 4,000 kabisa, mimi hiyo pesa sina. Akasema wewe tafuta minzi, hata kama hiyo pesa hauna utafute 2,000 utupe na gunia mbili za makaa. Yaani wagawanye 1,000 moja then wachukue gunia moja moja uende wapikie. Nikamwambia mimi sina, pengine 500. Wakakataa kabisa kuchukua 500. Sasa ukumbuke nimebeba gunia sita. Hizo gunia nimezinunua na pesa. Na kwenye yanaenda hotelini, yanaenda kutumika, si ya kuuza. So akasema we ng'ang'ana, piga simu kwenye waenda upate hiyo pesa, hata kama ni 2,000 na gunia mbili. Sasa hizo gunia zenyewe ni sita. Nikitoa hizo gunia mbili zitabaki gunia nne. Tena niwe nimetoa na 2,000 juu. But ile issue nilichukulia easy, but ilikuwa issue kubwa. So ikabidi kuna Msomali mmoja akanivuta kando, kukabaki mmoja pale. Nikamwelezea, nikamwambia basi mimi chenye naweza kukupa, tuseme basi nikuangalie 500. Akasema wewe fanya hivi, tafuta hizo 2,000 then utupe hizo gunia mbili za makaa. Kama hutaki basi uiache hapa yote, we uende zako. Nikamwambia chenye nilimwambia saa hii umenishika na hauna hata uniform, uko tu raia kama mimi, na unaniambia kuwa ni nani umenishika na makaa, unaniambia nikupe gunia mbili na 2,000 ama nikupe 4,000 uniachilie. Je, siku ukinishika kama uko na uniform na uko na gari utanifanya nini? Alishindwa na kunijibu hilo swali. But venye nilimuona ameng'ang'ana sana kuwa nitoe 2,000 ama nitoe 4,000, yule Msomali mwenzake akaanza kuyafungua yale makaa. Nikamwambia hata usifungue bro. Nikawatumanisha ile 2,000 then wakachukua hizo gunia mbili za makaa. Kumbe venye nilikuwa naongea na huyu Msomali huyu mwingine, yule mwenye alikuwa pale kwa pikipiki, sijui kama alikuwa na nini, akanitolea upepo ile tairi ya kule mbele, akaitoa upepo kabisa. Sasa after nimemaliza kuwalipa hizo 2,000, hizo gunia mbili za makaa, wameenda, naenda panda kwa pikipiki tena, pikipiki mbele imetolewa upepo. Nikawauliza sasa, mbona pikipiki yangu imetoa upepo? Wanasema pengine imetoboka, hatujatoa upepo sisi. Hao wakaenda. Nikasimamisha jamaa juu ilikuwa late sana, hata ilikuwa inakaribia saa 4 usiku. Nikasimamisha jamaa bodaboda, nikamwambia basi niangalilie fundi pale Akaenda nichukulia fundi akaniletea. Fundi alipokuja fungua ile tairi yangu, alikuja na pampo kabisa, juu nilimwambia hata haikutoboka, wamenitolea upepo. Kumbe wamechukua msumari wakanidungia dungia ile tairi ya kule mbele. Sasa fundi anaweka upepo, tunaweka upepo lakini pikipiki haiingii upepo kabisa. Akafungua akatoa ile tubu, tunaangalia hivi, kumbe wameidunga dunga misumari mpaka ile tubu haifai tena, mpaka ikabidi sasa nikaenda kununua tubu mpya, na huo usiku nikaja tengeneza pikipiki ndio nikaendelea na safari. Ukumbuka hapo nimetoa 2,000 za askari, nimetoa gunia 2 za makaa, nimetoa pesa nikanunua tubu, nimetoa pesa nikalipa bodaboda, nimetoa pesa tena nikalipa fundi, na ilikuwa usiku. Bodaboda alinichaji pesa nyingi, fundi naye akanichaji pesa nyingi. Mbona tufanyiane hivi wakati sote tunatafuta? Wewe tu umeajiriwa na serikali, mi bado ni kijana, na ninaanza maisha, ninatafuta, mnaniregesha nyuma. Hiyo kitu iliniuma sana, iliniuma sana. Na hata angekuwa askari mmoja basi tungevutana juu tungesumbuana, maana alinifanyia kitendo ambacho siwezi kusahau. Afadhali mara mia basi umenishika umenipeleka kambini kuliko unifanyie vitendo kambe mimi si binadamu mwenzako. Kwa hiyo maaskari wetu wa hapa Kilifi County, acheni kutunyanyasa. Juu tukisema serikali haiwezi ajiri kila kijana ama haiwezi mpea kila kazi mtu, hapana. Kuna wenye wataandikwa na serikali, kuna wenye wataandikwa na kampuni, kuna wenye watajiajiri wenyewe, na kuna wale wenye hawana kazi kama mimi, watabangaiza vibarua vyovyote watafanya. Sasa umenishika na makaa, kwa hivyo sababu makaa, sababu ya kuwa hayaruhusiwi, basi umenishika na makaa ndio iwe sababu kubwa ya kuwa unitoe pesa sababu umenishika na makaa. Hiyo kitu iliniuma sana, na ni vile tu nilikuwa sina otherwise cha kufanya, but ningekuwa na uwezo ningerudi hapo Gedi hapo kambini, ningekuja mweleze hiyo mkubwa, afadhali umenishika umenipeleka kambini kuliko kunitesa kiasi hicho. Si vizuri, sawa, si vizuri.
Na hili jambo liko wazi sana, si eti halijulikani, hapana, hili jambo linajulikana, sio kwa gavana wetu wa Kilifi ama kwa mbunge wetu wa Malindi Mheshimiwa Amina Mnyazi. Hili jambo wote wanalijua kabisa, maana ni mara nyingi mshakuja mikutano huku misituni huku, na hili jambo mshaelezewa mara nyingi kuhusu maaskari kupokonya watu makaa na kuhusu Wasomali na wanyama wao kuharibu mashamba huko na hata na nyumba za watu pia. Weza enda boma la mwenyewe, ukifika hapo mbuzi, Msomali ameacha mbuzi na ng'ombe zimemwagika tu kwa shamba hapo, na yeye mwenyewe hata hajulikani kama yuko wapi. Mbuzi zingine zinaingia kwa nyumba, zinatafuta maji, zinataka kunywa maji. Na waheshimiwa mko tu hapo, hilo jambo mshalifungia macho, si eti hamuoni, mwaona kabisa. Na kama hamtaki makaa, kama hamtaki miti ikatwe, makaa watu wasitengeneze makaa, pelekeni chakula basi, maana huko hata hiyo mvua yenyewe hata ikanyesha tena, watu wakipanda bado haviwi, kwa sababu waweza pata mahali kama Msomali amemwaga mbuzi zake kama 500, ng'ombe kama 300, ngamia kama 200, na yeye mwenyewe hajulikani kabisa hata kama yuko wapi. Sasa mbuzi, ng'ombe, ngamia wote wako hapo shambani kwako, utatoa kipi uache kipi? Na si mbuzi moja wala si mbuzi 100 wala si mbuzi 200, si ng'ombe 200, ni vitu vingi. Lakini waheshimiwa, hili jambo mshalifungia macho. Mtu anakata mti atengeneze makaa, yule mbebaji makaa naye hana pesa, anaenda kukopa yale makaa aende akauze apate riziki ya kujisaidia, na pia yule mwenye kutengeneza makaa naye apate riziki ya kujisaidia. Askari anampokonya yale makaa yote kabisa. So kumbuka, ukichukua hayo makaa umepoteza riziki kwa watu wengi sana, maana kuna yule mwenye ametengeneza anamtegemea yeye mwenye kuuza akauza arudishe pesa apate chakula na familia yake. Kuna yule mwenye kuenda uza na ametegemea akauze apate riziki anunue chakula pia na familia yake. Kwani Na kila siku kuna trailer, semi trailer zinaingia huko. Weza kuta kama semi trailer imeingia huko iko na ng'ombe kama 500, iko na mbuzi kama 1,000, iko na kondoo kama 300, zote kila siku zashukishwa huko. Mifereji yenyewe hakuna, ni maji ya chini. Nayo maji ya chini nayo Wasomali washayatumia hivi mpaka yameisha kabisa. Sasa saa hii hao wao wanapeleka ng'ombe kwenye ule mto Galana kule wanaenda kunyeshwa. Kuna wale watu wenye wako mbali na ule mto, inabidi kusaidika kwao kwa maji ni shida sana. Ndio maana ukifika kule weza kuta mtoto hata hujui kama alipezwa lini kuoshwa, kwa sababu ni ngumu sana kupata maji kule. Kwani hawa Wasomali mshawapa asilimia ngapi hapa Kenya? Maana wanamtawala sana, hususa hapa Kilifi County Wasomali wanaharibu kuharibu, na seti havionekani, vinaonekana. Lakini gavana wetu na Amina Mnyazi mbunge wetu wa Malindi, hili jambo mshalifungia macho, watu wanaumia sana. Yaani wewe ukionekana uko na makaa umefunga kwa pikipiki na makaa tayari, askari akikuona anasimamisha tayari gari, anajua amepata pesa, si 1,000, si 2,000, wengine wanataka hata 5,000 kabisa, ama achukue hizo makaa zote aziweke kwa gari. Mshapanga sisi huku tufanye nini? Mshapanga tufanye nini? Wananchi wameongea mpaka wamechoka kabisa kuhusu hilo jambo la wanyama huku, kuhusu ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia za Wasomali na mashamba ya wenyewe. Tushaongea mpaka watu wameliwekea mikono kabisa, hawajui wafanye nini. Tumeacha kupanda kwa sababu hata tukipanda mahindi hatutapata. Huko kukata makaa na kuhadhiwisha kwa shida kabisa, shida. Hebu gavana wetu wa Kilifi jaribu kuingililia kati hili jambo, na mbunge wetu wa Malindi jaribu kuingilia kati hili jambo, maana mwaona, seti hamuoni, mwaona kabisa. Lakini sasa mumetulia, ama ni pesa gani hao Wasomali zenye mnapata kutokana na kwao mpaka wananyanyasa Wakenya wenu ama wananyanyasa wananchi wako, na wewe mheshimiwa huongei chochote, uko tu umenyamaza. Hebu mheshimiwa jaribu kuliingilia kati hili jambo, na sio wewe peke yako, wewe mbunge wa Malindi na gavana wetu wa Kilifi, hili jambo lijaribuni kuingililia kati, mtusaidie, maana sasa wananchi tumechoka na tumewambia sana. Hata kuna huu mkutano wenye ulikuwa Lango Baya wa gavana, mheshimiwa wetu wa Malindi pia ulikuwa hapo, sijui na mheshimiwa Kindiki, nani deputy president Kindiki, nyote mlikuwa hapo na hilo jambo mlielezewa, na baada ya kutoka hapo mkasema tutalisuluhisha.